Now, good to go, boys. Wow. We are back, ladies and gentlemen. Thanks sana. Before tuendelee, this is the talk show with MC Opura. My guest is called Tevin. Please subscribe hapo chini. Subscribe, subscribe. My guest is called Tevin, is a man of God, by the way. Pole, ni lazima niseme wewe ni man of God. Lazima. Yeah, watajua vile man of God alikuja.
Mhm.
Yeah, of course. And I tell you bro, mina respect to your time yote. Na so tulitoka pale place tulikuwa tunasema bro, ukatumwa fare ukakuja Nairobi, right? That is 2014. Sasa tupeleke after umekuja Nairobi, did you sit down with your dad and talk about whatever happened and decide to go back to school, ama uliamua sasa ubaki Nairobi uanze kubeba mizigo? You know, it's very important because tunashangaa, mtu anaweza shangaa, okay, this time round, nini ile happen after hapo? People are so curious to know what happened after hapo. Sasa twende, ni nini ile happen? Mimi sasa time ni yako bro.
I think vile nilifika Nairobi, nilifika kwa nyumba before my dad atoke kazi. Okay? So nikiwa kwa nyumba alikuja. Unajua salamu za aliniambia. My dad aliniambia nilisikia unataka kujua.
Ala.
Jitupe kwa akasema jitupe kwa hizo stairs. Kufe hapo hivyo takutupa huko Lang'ata ukae huko.
Ala.
That is what my dad told me.
Bro, when first born?
First born.
Okay.
Nilikuwa nakaa kwa nyumba yetu like but kama hizi. No TV, nothing.
Na TV iko?
Na TV iko kwa nyumba but nisipatikane nimewasha.
Ah, si mzae ameenda job bro.
That's why nakwambia I used to do it na akikuja nakaa kuna kiti nilikuwa nakaa najikunja hapo hivyo.
But this time round anakuongelesha?
No. No, hatukuwa tunaongeleshana.
Kwa akili yako ni nini na run? Because unajua huyu ni mtu umekaa, unataka kujua, umerudi, umeambiwa okay, jirushe. Ni nini na run kwa akili yako? Because of course hapa na God hatudanganyani, wewe na God hakuna.
Yeah. Sikuwa nafikiria vitu mingi. As long as mi nilikuwa naona niko kwa nyumba and I can eat, that is enough. Sikuwa nafikiria anything. Sikuwa hata najua ni nini nitafanya. My dad will come to the house and shout throughout. Aniongelesha venye anataka. Usiku nikilala nalia. Lia. I felt I'm alone. It was terrible. Terrible because at the end niko kwa nyumba and even niko na hadi mabros but naambiwa mbele yao I'm bad example to them.
That's why I asked if you are a firstborn, because I know the statement mzazi anaweza make ndio hiyo.
Yeah, it was tough. The only friend I had in that house is my stepmom. Mwenye alikuwa anakaa mtoto wake.
Alikuwa anakusikia.
And yeah, and I was very peaceful nikiwa na yeye kuliko nikiwa na my own dad.
Wow. So this is running November to December there.
No, that was now December.
Christmas unakula na stress, depression.
No, actually even hata kwa normal food. Ningekaa na my dad hivi kwa meza tukikula naogopa kukula. Okay, because every time kuna anything itakuja from his mouth.
Okay.
Yeah, it was I didn't have a hope.
So what happened after that?
So after that my dad is a day he came home akaniambia umekaa hapa bado utoke uende utafute shule. Na akasema shule zimekataa kuchukua. So I remember one time as I was crying and I made a promise to God. Nikaambia God nitafutie shule.
Ngoja. Uni God umwelei bro.
Yeah.
Unaanza kumwongeleshaje?
But I remember nikiwa kwa nyumba every Sunday, kuna Sundays nilikuwa naenda church because my dad angekubali ukae kwa nyumba Sunday.
Oh, okay. Yeah, of course. Unakaje kwa nyumba na hii nyumba ni yako?
He used to force me to go to church. So nilikuwa naenda kuna Catholic ya Kariobangi South inaitwa Divine Mercy. Ndio kwenye nilikuwa naenda every Sunday first service. Na naenda kufurahisha my dad.
Of course.
Naenda and then narudi home. Nakaa hapo because weekend hayuko job. Nakaa kwa nyumba the whole day bila kuongea.
Kaa bubu. Yeah, because I didn't have a father. I had so much freedom babangu kaa yuko around.
Okay.
And I know there are people going through that.
Of course. Like the mad thing, the love of the father is not there.
Yeah.
Now, of course, you went to school.
Yes.
Ulienda kutafuta shule.
No, sikuenda. So one day,
Ulimuongelesha God akutafutie shule.
Yeah. So one time January, my dad akaniambia amepata shule. Akanifanyia shopping, everything. Akanipeleka shule Ukambani. Huko ndani kabisa. Akaniambia nimekuleta huku ndio nisiwe sikia umesneak juu kwa kuna penye utasneak.
Ngoja. Mbona Ukambani? Mbona uweze sneak Ukambani?
He thought that way, ati hapo sita sneak.
So when you're going back unarudi form?
Nili repeat form 3.
Okay.
Na akaambia, actually I remember time alinipeleka shule nikiwa admitted. Alinipeleka shule kwanza the first day nikafanya interview. And then nikarudi the following day. The following week to report. Nika repeat form 3.
Hii shule inajiitaje?
Inajiita Missions of Hope Boys.
Mission of Hope.
Yeah.
Boys School. Wapi?
Iko Joska. Uko unafika Joska alafu unaingia huko ndani along Kangundo Road Joska, unaingia huko ndani kabisa.
Ngoja. Is it this school ambayo ofisi ziko around? I was huko ukienda Lukenya. Towards Lukenya?
Lukenya, ukienda Lukenya unapitia Mombasa Road, I think.
No, but you can go to Lukenya. There's a place in it to Last Village. You go that place. So I think nimeshaikutana na hiyo shule that side. Kuna vichaka.
Yeah, hiyo shule ilikuwa in a lonely place, ilikuwa two place kama iko tu hapo peke yake. Actually ilikuwa ya mabati. Na ni boarding school.
How did you cope?
Now hii shule naenda, nimetoka ushago naingia hii shule, but hii shule imebeba magangster because 99% ya students hiyo shule ni watoto wa Mathare because they are sponsored. Hiyo shule ni organization ina sponsor guys from slums. Okay, so I joined school.
Buda, niko shocked.
Yeah.
All the way from Nairobi to watu wote wa Mathare. Wewe watu ni wa Mathare. Na Mathare tunaijua.
Yeah.
So mmepelekwa kutoka Mathare, wasi wengi mko wote ni wa Mathare, mmekutana huko.
Yeah.
So kuna wewe anajua kuvuta bangi, kuna wewe anajua kubeba chuma.
Actually shule kulikuwa na wasee walikuwa wanavuta bangi.
We.
So from there nikajoin shule. Join shule, the close thing niliona around ni CU. But also I felt safe kwa shule kuliko kwa home.
It was the safest place for you.
Yeah.
So even wakati alikwambia utafute shule, it was nini? Ilikuwa like a escaping point for you kukaa home.
Yeah.
Na kukaa karibu na familia. Okay.
Because the school I was safe.
Okay.
Very safe. Nili receive much love in school more than home.
Okay.
Because at there kuna one of the deputy principal, the man I honor so much. The day my dad ni mbele yake, my dad alimwambia huyu siwezi mwachia pocket money. Ata sneak and ata sneak. And huyo deputy principal, he became a father to me.
Wow, it's called Mr. Who?
It's called Saiza Pastor Teacher Success.
Ah, you lie.
Serious.
Pastor Success.
Pastor Success.
Ah, kwa serious. He was your teacher?
Pastor Success was my teacher, chemistry teacher. And he was my deputy principal.
Wow. So Pastor Success, eh? For those who don't know, Pastor Success is a pastor in which church?
Global Light Ministry.
Global Light Ministry. And he has been, ameshaikuwa client wangu mazee kwa job zangu za MC through the connection of, and he's a good man, he's a very good man of God. Ndio sababu hata nashtuka alikuwa mwalimu, najua ni mtumishi wa Mungu, eh?
Yeah, so Pastor Success alinikubali shule. And Pastor Success aliniweka shule. Sijaacha kusneak bado.
Bro. Tabia ni ngozi.
Yaani umetolewa huko, umekuja bado unataka kusneak bado.
I wish huku ungejua the reason I used to sneak. My dad used to give me 500 bob. Hiyo 500 bob ni fare na shopping. No pocket money. Because in his mind akui pocket money nita sneak.
So 500 shillings. Budo nani? 500 shillings is your bus fare.
Yeah.
From Mathare To school.
To school.
You're spending almost 300.
Yeah.
Your shopping is 200 shillings. What are you buying?
So sikuwa nafanya shopping.
Wasa ulikuwa unabaki nayo do.
Nilikuwa natumia minimum 200 bob fare. And then 300 nitanunua vitu niuze shule. At least to get money.
Okay. So supply ikiisha,
Na sneak.
Hii shule umesema ni mabati.
Shule ya mabati, fence imekuwa wire. Actually, penye una sneak unaenda kwa duka, it's like around 5 kilometer walk.
Na budo unaenda.
Naenda
What time?
usiku. Watu wakiwa preps.
You are never afraid of the new blue place inakaa?
No, because I was not alone. Kwa tunaenda kaa school.
Oh, okay. Kama ni squad na unajua mmetoka Mathare, nyinyi ni wale wabaya.
Yeah, so Pastor Success angejua, let me use teacher because that time was a teacher, sikuwa najua ni pastor. But before nifike kusneak, kuna siku niliokoka 2015. Ilikuwa weekend challenge. So kwa hiyo weekend challenge, mimi kwa tunaenda church like other people. Normal. See, weekend challenge because it's a Christian organization, weekend challenge lazima. Mimi nimeenda nimekaa huko nyuma na kiti yangu nimelala. And then nasikia altar call inaitwa. Sikuwa najua ilikuwa yani. Akasema watu wanataka kuombewa. So I stood, nikaenda. And I received Christ.
But after receiving Christ, ukaendelea kunini bado?
Because that was on February 16th is when I received Christ. Yeah, nikaendelea kufanya hizo vitu. Because at the end, I remember nikakuja, nilijoin even discipleship class. Na nikabatizwa. But I continued doing all those stuff. Niliendelea kusneak. Nikaendelea kufanya hizo vitu zote. I don't want to make excuse. But at the end, kuna something I was missing. And I wanted it. That freedom we don't have a home.
What was it? Okay, the freedom.
Yes, but niko shule niko na freedom. Right? Nishatengeneza zile group, the bad guys. I roll with them. I feel your freedom niko nayo. So niko CU, but at the same time niko na hawa wasi. Okay? The same year nakuja nafanywa Bible study leader.
Na bado uko hapa.
Yeah.
You know, umesema very good point. You know, young people, when you get saved, mimi sijui kama about older people because I'm young also. When you get saved, tunapata bado there's some things tuko bado tuna engage nazo. You know, because kuna there's something we are missing. There's a part of something that we're missing, but bado sisi tuko saved. Unaona? Utaona tuna run organizations za church ama za God, lakini bado tunafanya there's some small small things. Utapata kama ni let me call it the right, because vitu zinafanyika saa hizi. Masturbation inafanyika. Unapata vitu mingi zinafanyika. Wizi, unapata tu bado utavuta bangi, utavuta sigara. Unaona? So I understand when you say that we are at that place also. But when you're saved, okay, bado kuna zile vitu ambazo una nini. So how mi nataka, so at this time bado unafanya hizi vitu, do pastors or Teacher Success knows these things?
Yes, Teacher Success ni. At that time hakuwa my pastor na hakuwa any mentor of that issues. But when I needed someone to talk to, ningeenda kwake. I remember, yes, because I remember there is a day my dad didn't send me fare, ka shule zimefungwa.
And he was a father to you.
Pastor Success alinilipia fare.
Okay.
Okay? So God alinisaidia sana. Nilikuwa na Pastor Success na nilikuwa na madam mwingine my class teacher, alikuwa anaitwa Madam Tindi. Yeye angenifanyia hadi shopping. Right? So Hao ndo walikuwa wananisaidia. So as I did all these things, Pastor Success used to know. Pastor Success angeni expel. But can you imagine the 2 years nilikuwa hiyo shule, alinisuspend only mara mbili. Mara mbili. Alinisuspend mara ya kwanza 2015 nikiwa form 4. Nikaleta barbed wire na akanisuspend one week to KCSE. So alinisuspend only twice.
So hiyo wakati uleta barbed wire ingine, kumbuka tulipeana barbed wire ne huko, hata ukiulizwa iliwekwa wapi hujui, kwa sababu hiyo siku hata kumaliza seminary huko nyuma.
Seminary.
Nao umeleta barbed wire ingine kwa makosa ambao obvious tunajua labda ulikuwa umesneak, obvious ama mlikuwa mmeleta vita, because so umeniambia ulikuwa na groups.
Yeah. Go sneak.
Kurudi home mazee, unajua ni mzee alikwambia mazee, aliambia Success mbele yako ati akikupatia pesa utasneak. This time round alifikiriaje man?
Imagine nilienda kwa nyumba yake. Alishout. My dad hakuwa inipiga. But kuongea peke yake hiyo ni vita.
Aliongea, he ranted.
Na
Amesha kupiga, yani ni kama amekupiga mateke.
yeah, because at the end hizo words zenye alikuwa anaongea, ilifika point I had to go through people to help me to come out of them. Because ilikuwa zimeanza ku create hatred towards him. I got to a point I hated my father. I don't know if you will ever listen to this, but I got to a point.
Now, bro, let's tuende sasa mbele. Akakununua waya akaleta. Maliza form 4.
Why my mom ndo alibuy?
Okay.
Yeah, my mom, I remember hiyo time sasa ndi tulianza kuwa close 2015.
Okay. Akiwa Saudia.
Because yeah, and alikuwa ashakuja Kenya, naye hata ndo alinirudisha shule. Because my dad alikuwa amekataa nirudishe.
Oh, so hii time ulikuwa unatafuta shule, mama alikuwa amekuja.
No, hakuwa amekuja.
But walikuwa na communicate.
Yeah.
So na akaresolve yeye atachukua mzigo wa kukurudisha shule.
Yes.
So your dad was just a channel ya kukupeleka.
Yeah.
Okay, now I get now. So mama akanunua waya akapeleka shule.
Hiyo ilikuwa 2016.
That is
2016 nikiwa form 4.
form 4. Now unamaliza exam. Umetena umeexpeliwa. Hii unaenda kumaliza exam. Mbona unaexpeliwa bro? Hii ni time unafaa kwa class.
Ilikuwa so 2016, unajua mimi ni mtoto wa Matiang'i. 2016 I remember, yeah, I remember time ya form 4 wasi walikuwa wameenda home.
Yeah, hamkuiba exam.
So tuko shule form 4 peke yao. We, vitu tulifanya shule that period. That period ni kama shule tulikuwa tunatoka tu tukitaka. Na tuko class tunasoma.
Ni kwenyu.
Ni kwenyu tunatoka tu tukienda tukienda. We, ika trend. Hiyo siku ilikuwa actually I think no, kuna yenye nimeruka suspension moja.
Ah, kwa serious brother.
Ilikuwa tatu. Form 4 nilissuspendiwa 3 times. Kuna hiyo ya barbed wire, ya pili tulisuspendiwa like the whole form 4 yote because wase waliko strike. But sasa hili ni hurt. Hiyo ndio ilini hurt more. Because wakati tulisuspendiwa mimi sikuwa part of the plan ya course strike. Mimi nilikuwa tu nafuata. But when I went home, my dad alisema ni mimi nime,
Do you know why your dad alisema hivyo?
because he was like, I'm the one who strikes. I'm the one who got suspended. Mimi ndio kichwa ngumu.
Because already umeshaweka kwa mentality yake hivyo.
Yeah, nilikuwa nimempea hiyo picha.
Do you know, like watu wengi hapa nje tunajikuta kwa shida kwa sababu ya vitu tumefanya. So even kujitoa kwa hiyo ngori ya yenye tuko ndani ni shida kwa sababu watu wako na evidence of other things tumefanya.
Yeah.
So mlienda home for many days?
Tulikuwa suspended, tukaenda home. Walikuwa wamesema ilikuwa indefinite. Okay? So mwenye alituokoa ni director wa shule. The headquarters ya Missions of Hope iko Pangani. So hiyo tukaitwa all form fours there. Kuitwa all form fours there, tukaenda huko. Wakatuambia what is happening in school. So sisi tukasema everything. Okay? So the following week akatuambia turudi shule and nobody should touch us.
Na mkaenda.
Then tukarudi shule. So from there then nikakuja nikakuwa suspended.
At this time when mnafanya hizi vitu zote, kijana ulishapewa cheo church shule, Ya CU. Saizi kijana unajua kuomba, umeshakubali God. Saizi kijana unafanya kila kitu like, lakini kuna hiyo part ambayo tumesema there are some things behind ambazo zinakusumbua bado.
Yeah.
Ehe. Now unamaliza form 4.
Yes.
Umemaliza, umerudi.
Yeah.
Let's
So nikimaliza form 4, I think for me naweza sema life yangu kaa God alikuwa na control. Nikimaliza form 4, even teachers had given up on me. Isipokuwa Pastor Success na one madam, huyo Madam Tindi.
Eh, huyu mwana umeniambia alikuwa anakutumia, alikuwa anaweza kununulia school nini, shopping.
Yeah. So miraculously niliperform in my class. It was not a good grade yenye msee anaweza sema, but it was enough grade to take me to college. Na nilikuwa number 2 in my class. Okay, hiyo ni ilikuwa form 4 West. Number 2. So that time nilikuwa nishapata simu, nika text Pastor Success. Mwambia, "Thank you for believing in me. Thank you for helping me." And the one ni yeye alinitext akaniambia, "Hata nimeshtuka umepata hiyo marks. Umepata." Because
At this time umetoka shule.
yeah,
Do you know, unamjua kama bado ni pastor ama bado unamjua kama mwalimu?
kama mwalimu.
Okay.
So after that tukiongea ndo akaniambia, "Ah, kuna church naendanga, if you may wish unaweza join. Naweza kuinvite one of the days you come." So mimi nilikuwa nampita pita akiniita church. Sijaijua mtu mwenye ni so patient with people like Teacher Success. He was very patient with me. So siku moja akanitext, nikafikiria nitahepa, nikamwambia sina fare. Akaniambia nitakutumia fare. Kunitumia fare because mi sikuwa najua ni wapi naenda. So nikatafuta some of my friends wenye tulikuwa nao high school. Then so tukaenda wote. Tukaenda church, we went the first Sunday. Ah, pasi akateach, kuna vitu mimi sikuwa na agree nazo. Nika actual time tuliingia nikapata yeye ndio pastor hiyo church.
Shock.
Shock. Ah, so you are a pastor. Na mimi nilikuwa namjua kama teacher. So that day he taught, but akiteach mimi nilikuwa kwa my phone throughout because church ilikuwa penye kuna wifi. So
Church ziko na wifi.
yeah. So unaonanga ile kuna ka clip nimeona ka kitrend ka wasee wakiwa na simu church wakiwatch vitu zao. Umeona hiyo video, hiyo picha. So mimi nilikuwa hivyo na download mangoma za kina Diamond hizo vitu zote because nimepata wifi.
Of course, tumia mali ya Mungu. Wifi ni ya Mungu. Tumia vizuri, wewe ni mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu.
Yeah. So after that Sunday nikakaa another Sundays bila kwenda church.
And he kept quiet.
He kept quiet. But he kept sending me kuna some devotions on WhatsApp and I used to read those devotions sana. Ah, kukakaa hivi July nikarudi, June nikarudi church. Okay. Nikaendelea tu kusikiza.
This is 2017. Okay.
2017 after nimemaliza form 4 July sija join campus. Unfortunately, my dad akajua kuna church naendanga.
Noma ingine.
Noma.
Naacha aje Catholic.
Noma.
Alikuwa na hopes za wewe kukuwa father. Unataka kukuwa
Noma. Because yeye alikuwa anajua in our families we are Catholic and
staunch one.
yes. Hakuna mchanganyiko. Catholic. So that period ikafika time ya kwenda shule. Sikuwa na school fees. Hata my dad didn't have school fees. Nimeitwa Railway Training Institute. Kwenda kufanya my diploma. My dad hana pesa. Nikashare na pastor. That time is pastor now, Success. And he told me pray. I remember that was my first time for a miracle. Niliomba nikapata nini? School fees ilipwa from someone mwenye ako UK. I went to school.
Ngoja. Mtu ako UK anakujua?
No. Alitumia my dad do.
Ni beshte ya babako.
Sijui hata ni nani. My dad aliniambia tu mtu from UK amenitumia pesa.
Unashaijua huyo mtu mpaka leo?
Sijui mjua.
So God is still there.
Yeah.
God is working. So God is still doing miracles.
Exactly.
Okay.
So that time I joined CU. My dad alinituma boarding school. Kunituma boarding school.
Railways.
Railways. Instead ya mimi kwenda YCS, yenye YCS is connected with